Leo?
Asante. Leo ni fainali ya Tulia Dice Competition ambapo tunafanya kwa msimu wa 4 mfululizo tangu kuanzishwa kwa mashindano haya.
Ndio. Ndio.
Na mashindano haya yanahusisha michezo ya kete, kwa maana kwamba tuna michezo ya bao, tuna mchezo wa draft, lakini pia tuna mchezo wa pool table. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa maelekezo, kwa maana kwamba taasisi hii inasimamiwa na mkurugenzi wake ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Baada ya kuona watu wanacheza, na yeye pia ni mpenzi sana wa michezo hii. Kwa hiyo akaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaigeuza michezo hii kuwa ajira, kwa maana kwamba watu wakaacha kucheza michezo hii kimazoea, kwa maana kwamba kama sehemu tu ya kujifurahisha, lakini ni kutengeneza michezo hii kuwa fursa, kutengeneza michezo hii kuwa ajira, na watu wakapata chochote kitu kuliko wakacheza bure. Kwa hiyo tangu tumeanza, huu ni msimu wetu wa tatu, na leo ndio maana tuko hapa uwanja wa shule ya msingi Mwenge kwa ajili ya fainali ambayo tunahitimisha. Na michuano hii ilianzia kwa ngazi ya mitaa, imefanyika ngazi ya kata, imefanyika ngazi ya kanda, na leo ndo fainali.
Ndio.
Kwa maana yake hapa tuna kata takriban 36, kwa maana kwamba tuna timu kutoka kwenye hizi kata, kwa maana kwamba zile kanda. Kwa hiyo kila washindani wana timu yao. Kwa hiyo leo wanafanya ushindani ambapo mshindi atakayepatikana basi siku ya leo ataondoka na chochote kitu, asiondoke bure.
Aha.
Naam.
Labda target kubwa ni nini labda ya Tulia Dice Competition?
Kwanza ni kuwaweka watu pamoja, kwa maana kwamba michezo hii inatukutanisha, inatufanya watu tukabadilishana mawazo mawili matatu, kwa maana kwamba kujua fursa ambazo ziko upande huu na ziko upande huu, ili kufanya kwamba tukakuza uchumi wa taifa letu, lakini pia hususan uchumi wa jiji letu la Mbeya.
Ndio.
Lakini kuwaweka watu kuwa pamoja, kuwa na mshikamano, kwa sababu ili maendeleo yawepo lazima kuwe na amani, na ili kuwe na amani lazima watu wawe na upendo. Kwa hiyo kufanya hivi tunakutanisha watu, watu watapendana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia ni kukuza pia hata uchumi wao wa mtu mmoja mmoja, lakini kupitia kwenye vikundi kama hivi, kwa sababu wanaposhinda wanaondoka na zawadi, na zawadi ambazo ni pesa taslimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine tutasogeza michezo hii, kama ambavyo naona kuna michuano ya aina hii ya mchezo ya bao, draft, pool table ya kitaifa. Kwa hiyo itasaidia pia kuwaweka sawa, kutengeneza timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hiyo ya kitaifa na kupata zawadi na mambo mengine yakaendelea, kama ambavyo tunafanya kwenye mpira wa miguu, kwenye michezo mingine. Kwa hiyo hata huku pia iko hivyo. Kwa hiyo tunataka kutengeneza utaratibu na kuhamasisha watu kupenda michezo aina hii ambayo siku za usoni inaweza ikaja kuwa na hamasa kubwa sana, ikawa ajira kubwa sana kama ilivyo michezo mingine.
Aha. Labda kwa upande wangu, labda upande wetu kama sisi Bongo 4G tumejaribu kuzunguka na kupiga hatua, kuzungukia baina ya watu hapo. Tumeangalia jinsi hapa, tumeona wengi waliopo hapo wengi ni wavulana. Je, hii michezo mmeweka limiti kuhusiana na jinsia au hamjaweka limiti?
Sisi ni jinsia zote, yule ambaye anaweza, kwa sababu tulianza kwa ngazi ya kata, wako ambao wameshiriki huko na walishatoka, na kwa maana walioingia huku ni wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Wote wanafanya vizuri, lakini hawa walioingia kwenye finali wamefanya vizuri zaidi. Tulikuwa na wanawake kwenye pool table, lakini hao pia wametolewa. Kwa hiyo tunaamini kwa kuendelea hivi na misimu ijayo, tunaamini tutaona wanawake wengi zaidi na wakifanya kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Lakini tukiangalia kuna baadhi ya michezo kama tukiongelea bao, mchezo wa bao, tukiongelea hata draft, inasadikika wachezaji wakubwa ni wazee. Je, hujaona kama kuna engo fulani tunakuwa tunawaacha kama vijana hususan pia wanawake?
Yawezekana inasemekana hivyo, lakini asilimia kubwa wanafanya vizuri naamini ni vijana. Ila ni kwamba tumeisha likalili hilo kwamba wazee ndio wanapenda michezo fulani, lakini ukienda kwenye bao ukitazama tu hapo unaona vijana pia ni wengi. Kwa hiyo haina maana kwamba wazee tu. Wazee ni kwa sababu kama ni vile ambavyo hata mimi nitakuwa mzee, kwa mchezo kama nilikuwa napenda football, maana yake utanikuta kwenye viwanja vya mpira wa miguu lazima nitakwenda kwa sababu napenda football. Kwa hiyo hata kwenye bao wale walikuwa wanapenda bao ndio maana wanakuja kwenye bao na wanashiriki, kwa sababu mchezo wa bao hautumii nguvu kama ambavyo unatumia kwenye football, kiasi kwamba huwezi kumuona mchezaji mzee akicheza uwanjani akishindana na vijana. Asilimia kubwa utakuta mzee aidha kwa benchi la ufundi ama ni shabiki anashangilia mpira. Kwa hiyo hata huku niko hivyo, kwa sababu ni mchezo wa kuhamisha kete, kutumia mkono. Kwa hiyo si kwamba ni mchezo ambao wanacheza wazee peke yao, hapana. Vijana wapo wa kutosha. Yeah.
Shukrani sana. Nini matarajio yenu kama nyinyi Tulia Trust baada ya hizi fainali za michezo hii ya dice?
Kikubwa ambacho tunakiona ni kutengeneza timu ambazo zitakuwa ni timu za mkoa ambazo ziende kushiriki kwenye mashindano makubwa ya kitaifa na tuibuke washindi. Mbeya tuwe kinara kwenye kila aina ya mchezo. Naam.
Aha. Bwana, nimeshukuru sana na nimefurahi kuongea na wewe.
Asante sana, nashukuru sana.
Labda maneno machache kwa vijana, ndugu na jamaa watazamaji wa Bongo 4G ambao hawajapata kuhudhuria haya mashindano au hizi fainali katika viwanja hivi vya shule ya msingi Mwenge.
Nachoweza kusema ni kwamba tusikubali kuziacha fursa zikaenda. Tukimbilie fursa. Tukiona fursa basi tuzitumie kwa ajili ya kujikuza pia kiuchumi, lakini pia kuongeza uelewa kwa namna moja ama nyingine na kusaidia kufungua fursa zingine. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama Wanambeya, pindi tunapoona fursa basi tuzitumie fursa kiusawasawa.
Nashukuru sana.
Aya, asante sana.
Bongo 4G, habari ya town.